Akina mama na watoto wa kike 46 wanafanyiwa upasuaji wa kuwaondoa makovu yanayotokana na ajali pamoja na majanga ya moto kwa muda wa siku 4 katika hospitali ya Aga Khan inayoshirikiana na hospitali ya taifa ya Muhimbili. Upasuaji huu ni mwendelezo wa ushirikiano wa miaka 4 baina ya Aga Khan na Muhimbili, ambapo watu hawa 46 watafanyiwa huduma hiyo bila malipo yoyote. Upendo Michael na maelezo kamili.
Upasuaji ambao unafanyika katika hospitali ya Aga Khan ikiwa ni siku kadha baada ya zoezi kama hilo kufanyika katika hospitali ya taifa ya Muhimbili ambapo watu kadha walinufaika kwa huduma hiyo. Walengwa wamekuwa ni akina mama na watoto kutokana na wengi wao kuwa waathirika wakubwa na majanga ya moto sanjari na vitendo vya ukatili wa kijinsia. Na hapa Dr. Edwin Mrema anaeleza jopo la madaktari waliopo.
Aga Khan vile vile wametoa vyumba vingi zaidi sasa hivi kuliko wakati mwingine wote vya upasuaji. Wanatoa vyumba vitatu. Kwa hiyo operations zinaendelea kwenye vyumba vitatu kwa wakati mmoja. Na leo tuna plani kufanya wagonjwa 14 kama sio 15. Kwa hiyo namba ni kubwa kwa wakati mmoja, lakini vile vile madaktari nao ni wengi, kwa hiyo haina shida, itafanyika tu vizuri.
Mkuu wa upasuaji katika hospitali ya Aga Khan amesema wameamua kufanya upasuaji huo bila malipo ili kuwasaidia watu kutoka katika mikoa mbalimbali.
This time we
Hivi sasa tumejionea idadi kubwa ya ongezeko la wagonjwa. Kuna jambo moja napenda kushirikiana nanyi. Ujue hata mwaka jana na mwaka huu, kama tujuavyo, kansa ya matiti imekuwepo na wanawake wengi wamekutwa na dalili za awali za kansa ya matiti na kusababisha kuondoa titi lote. Jambo hili limekuwa likisababisha athari za kisaikolojia. Kupitia haya yote, tumeona umuhimu wa kuwajumuisha wanawake hawa walioondolewa matiti na kuwawekea matiti mengine, lengo kupunguza madhara ya kisaikolojia.
Tumezungumza na baadhi ya wagonjwa ambao walikuwa wanasubiri kufanyiwa upasuaji huo.
Na imani kusema nitapona mpaka kufikia hatua hii na mpaka kufika katika nikafika hatua ya kufika kuingia katika wodi hili. Imani ipo katika roho yangu kusema nitakurudi katika hali yangu.
Hii ni kempu inayofanyika kila mwaka ambapo kwa sasa itafanyika kwa siku 4, lakini kukamilika kwa kempu hiyo kunatajwa kutakuwa ni matayarisho ya kempu nyingine katika hospitali hiyo. Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.